Ni mwendelezo wa ripoti za kimataifa kutokea nchini Guinea. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA. Kikosi cha jeshi kilichotangaza kuipindua serikali ya nchi hiyo na kumkamata Rais Alpha Conde wamegomea shinikizo la Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS ya kwamba waitishe uchaguzi mkuu baada ya miezi 6 tangu yalipotokea mapinduzi Septemba 5 mwaka huu. Hatua hiyo inakuja ikiwa ni siku chache tangu wajumbe wa ECOWAS akiwemo Rais wa Ghana na Ivory Coast kuonyesha juhudi za kutaka kuondoka na Rais Conde, ambapo wakiwa katika uwanja wa ndege wa nchi hiyo ya Guinea wakazungumza na waandishi wa habari ya kwamba juhudi zao zimegonga mwamba. Kwa mujibu wa msemaji wa kikosi kilichompindua Rais Conde, Kanali Amara Kamara, amesema kwamba kiongozi wao Kanali Mamadi Doumbouya ambaye ameongoza mapinduzi katika nchi hiyo amewaambia wajumbe wa ECOWAS ya kwamba ni muhimu kwa ECOWAS kusikiliza matakwa halali ya watu wa Guinea. Pia katika msisitizo, Doumbouya amesema kwamba hitaji la kutorudia makosa ya zamani hilo halipo, na pia amesema ni watu huru tu wa Guinea ndio wataamua hatima yao. Pia katika nukuu yake amebainisha kwamba ni wazi pia kwa pande zote kwamba rais wa zamani wa nchi hiyo kwa maana Alpha Conde atabaki kusalia nchini Guinea. Septemba 5 mwaka huu ndio siku ambayo kikosi hicho ambacho kinaongozwa na Mamadi Doumbouya kilitangaza kumpindua Rais Conde na serikali yake. Kwa taarifa zaidi za kimataifa endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA. Na hii ni video ikionyesha hali ilivyo nchini Guinea sambamba na viongozi wakionekana wengine wakitoka ndani ya nchi hiyo baada ya kikao cha mashauriano kilichofanyika hivi karibuni, lakini pia hali ya kiusalama jinsi ilivyo katika nchi ya Guinea.